الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. عباد الله، baada ya tahmidi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha wachache miongoni mwa wengi kuiona siku ya leo na tukawa ni miongoni mwa wale ambao wanayakimbilia majumba yake matukufu kwa ajili ya kutekeleza azma ya kuletwa duniani. Pia sitakuwa bakhili wa kumtakia sala na salama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nikuhusieni kama ambavyo nahusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu, kwani bila shaka wamefaulu wenye kumcha na kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa muda mchache tuliokuwa nao ndani ya Jumaa ya leo, tutakumbushana kunako na inwani isemayo ya kwamba man radhiya bidhulmi lighairihi fataha ala nafsihi baba dhulmi, man radhiya bidhulmi lighairihi fataha ala nafsihi baba dhulmi, yeyote yule ambaye ataridhia mtu mwingine ataridhia kufanyiwa maovu kwa mwenzake, atambue ya kwamba amefungua mlango wa pia na yeye mwenyewe kufanyiwa mabaya. Yeyote yule ambaye ataridhia mwenzake kufanyiwa ubaya, atambue ya kwamba yeye binafsi pia amefungua mlango wa yeye kufanyiwa yaliyokuwa ni mabaya. Ibadallah, i'lamu anna dhulma min a'dhami dhunub, fahamuni ndugu zangu katika imani, dhulma, kufanyiana mabaya, kufanyiana maovu, kufanyiana mambo ambayo yenye kutunyongesha katika nafsi zetu, tambueni ya kwamba ni dhambi iliyokuwa ni kubwa kabisa. Waqad haramahu Allahu ala nafsihi, dhambi hii, kosa hili Allah subhanahu wa ta'ala yeye binafsi ameliharamisha. Waja'alahu baina ibadihi muharrama, na akajalia ovu hili, kosa hili kwa waja wake pia akalikemea liwe ni jambo ambalo ni haramu, kwa kusema maneno yake matukufu ya kwamba wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, na wala msije mkawaegemea, wala msije mkawa ni wenye kuwashangilia, wala msije mkawa ni wenye kuwaunga mkono wale ambao wanafanya makosa na kufanya ufisadi katika ardhi hii, msije mkawaunga mkono.
msije mkawa pamoja nao na wala msije mkawasaidia wale ambao wanakuwa ni wenye kufanya ufisadi katika ardhi hii, wenye kufanya maovu katika ardhi hii. Fatamassakumun nar, mkifanya hivyo bila shaka utakukuteni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii Ibn Jurayj akasema katika tafsiri ya Ibn Abbas, wala tamilu ila alladhina dhalamu, msije mkaegemea wale ambao mkawaendea wale ambao wanadhulumu, wale ambao wanafanya ufisadi katika ardhi, wale ambao wanafanya madhambi katika ardhi hii. Bimaana la tastainu bidhulma fatakunu kaannakum qad radhikum bima bisani'ihim, msije mkawa pamoja nao, msije mkawa ni wenye kushirikiana nao, itakupelekeni ya kwamba kana kwamba nyie mnasapoti, mnamsaidia au mmeridhia yale madhambi yao wanayoyafanya wale ambao wanafanya madhambi katika ardhi hii. Haya ni makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyasema kwa kutukemea endapo watu akafanya hivyo. Allah akasema fatamassakumun nar, utakukuteni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama lakum min duni llahi min awliya, na tambueni ya kwamba hamna mlinzi mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la tunsarun, kisha baada ya hapo hamtokuwa ni wenye kusaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yuhibbu dhalimin, hakika ya Allah subhanahu hawapendi wenye kufanya madhambi, hawapendi wenye kueneza fitna, hawapendi wenye kueneza makosa katika ardhi hii. Ibadallah, inna min akhtari suwari dhulmi an yarda al-insana bidhulmi alwaqi ala ghairihi au yashjaa alayhi, katika mambo ambayo au katika picha ambayo katika picha hatari ya dhulma ya mtu kupalilia maovu ni mtu kuridhia yale maovu ambayo yanafanywa anafanyiwa mtu mwingine, yeye anakuwa ni mwenye kushangilia, yeye anakuwa ni mwenye kuyashajisha au anakuwa ni mwenye kuyapalilia lile ambalo limemkuta mtu mwingine, yeye anakuwa ni mwenye kulipalilia. Au yaskutu anhu ma qudratihi ala inkari, au mtu anaona kabisa hili ni kosa limefanyika, ana uwezo wa kusimama na kuweza kulikemea na kuweza kuwatanabahisha watu waweze wakakimbia hilo kosa, lakini akawa ni mwenye kulinyamazia, akawa si mwenye kuongelea kwa jambo lolote. Hii wanasema ni katika njia za kuridhia dhulma kuweza kuendelea katika ardhi hii. Fa inna ridha bilmasiya maasiya, kwani mtu kuridhia maasi kuendelea kufanyika, mtu kuridhia maovu kuendelea kufanyika, pia hayo ni maasi, yanakuwa na yaunga mkono na kuwa nakosea. Waridha bidhulmi musharakatan fihi, na mtu kuridhia dhulma ifanyike, bila shaka na wewe utakuwa umeshiriki katika kuieneza hiyo dhulma. Ahibana fillah, faqad qala alayhi salatu wassalam, Mtume amesema ya kwamba unsur akhaka dhaliman au madhluma, hebu mnusuru ndugu yako, mnusuru ndugu yako yule aliye dhulumu au aliyedhulumiwa. Muokoe ndugu yako yule aliyedhulumu na yule aliyedhulumiwa, waokoe wote kwa pamoja. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, hadha nansuruhu madhluma, huyu hapana shaka tunamnusuru hali ya kuwa amedhulumiwa, amedhulumiwa tunamsaidia. Fakaifa nansuruhu dhalima, Ni vipi huyu mtu ambaye anafanya makosa, anadhulumu, vipi tutamsaidia mtu kama huyu? Huyu kweli kadhulumiwa, kaonewa, kafanyiwa madhila, tutamnusuru. Ni vipi sasa huyu ambaye yeye ndo kazi yake kueneza madhila, kuyafanya, kuwanyongesha wenzake, tutamfanyaje huyu? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, tamnauhu min adh-dhulm, unamzuia, unamkemea, unamzindua, unamtanabahisha kunako na kile anachokifanya kwamba ni kitendo ambacho ni kibaya, ndo nakuwa ni mwenye kumnusuru kwa njia hiyo. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna man radhiya bidhulmi li ghairihi, fahamuni ya kwamba yeyote ambaye ataridhia mwenzake kufanyiwa mabaya, akafurahia kwa mwenzake kufanyiwa mabaya, atambue ya kwamba laqad fataha ala nafsihi baba dhulmi, yeye pia amejifungulia mlango wa yeye kufanyiwa mabaya. Faman sakata alyawma an dhulmi akhihi, yeyote ambaye akanyamaza hakuweza kumtetea yeyote yule ambaye alifanyiwa madhila, aliyofanyiwa mabaya, aliyenyamaza leo, qad yati yawman yajidu man yaskutu ala an dhulmihi, itafika siku na watu pia watanyamaza kwa kule yeye kufanyiwa makosa. Yeye alinyamazia, alikuwa na uwezo wa kulizungumzia jambo. Itafika siku sasa na yeye watu watanyamaza, hawatoweza kumsaidia. Aljaza min jinsi al-amal, malipo yanakuwa ni kwa mfano wa yale uliyoyatenda. Waman radhiya biihanati nnas adhallahu Allah, na yeyote ambaye ataridhia kuwafanyia watu khiana, aliyeridhia na kusherehekea na kushangilia na kuunga mkono wa watu kufanyiwa hiana, watu kufanyiwa madhila, kufanyiwa dhulma, watu kuharibiwa heshima zao. Tukisema neno dhulma katika tafsiri ambayo imezoeleka kwa watu ni kwamba tunadhulumiana kitu fulani, umenipa kitu fulani, nimepita nacho moja kwa moja, sijakurudishia, ndo huwa tafsiri ambayo watu wameizoea. Lakini dhulma, hata kumshusha mtu heshima yake ni dhulma iliyokuwa ni kubwa kabisa. Sasa yeyote ambaye akaridhia wenzake kushushiwa heshima zao, kushushiwa hadhi zao, nafasi zao walizokuwa nazo, na akawa ni mwenye kuunga mkono ile hali, adhallahu Allah, ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha. Ahibana fillah, waman aana ala dhulmi sallata Allahu alayhi man yadhlimu, na yeyote ambaye akasaidia kwa namna yoyote iwayo mwenzake kufanyiwa mabaya, atakayesaidia mwenzake kufanyiwa madhila, kudondoshewa chozi lake, sallallahu alayhi man yadhlumu, Allah subhana atamletea na yeye watu wa kumdondoshea machozi. Unaporidhia mwenzako kufanyiwa kudondoshewa chozi, tambua ya kwamba itafika siku na wewe Allah azza wa jal atakuletea mtu akuja kukudondoshea chozi lako. Fattaqullaha ibadallah, cheni Allah subhanahu wa ta'ala, rejeni kwa Allah enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahdharu an takunu awana lidhalimin, na kila mmoja achukue tahadhari asije akawa ni miongoni mwa wale ambao wanakuwa ni wenye kuwasaidia madhalim, wenye kuwaunga mkono wenye kufanya makosa, wenye kuwaunga mkono kwa namna yoyote ile kwa wale ambao wanafanya madhambi katika ardhi hii. Au radhina bidhulmihim, au tukawa ni katika wale ambao wenye kuridhia wenzetu kufanyiwa madhila. Wamuona mwenzako anaonewa kwa jambo ambalo silo, na wewe wachochea mwenzako aendelee kufanyiwa mabaya.
Hiyo ni hatari ndugu zangu katika imani. Walinataidh walinakhudha alibra biqauli thawri hina jaa dawruhu baada an ukila sahibahu, na tuchukue mazingatio kwa kisa kimoja ambacho kisa cha ng'ombe mmoja ambaye alizungumza, alitoa kauli akisema ya kwamba ukiltu yauma ukila thauru labyadhu, mimi nimeshatafunwa, nimeshaliwa siku ambayo ameliwa ng'ombe mweupe. Kulikuwa na ng'ombe watatu wakiishi porini, walikuwa ni kitu kimoja, wameshikamana vyema, hakuna yeyote aliyeweza kumshushia mwenzake heshima. Simba akatafuta njia ni namna gani ataweza kuwaingilia hawa ng'ombe na kuanza kutafuna nyama zao, akakosa mbinu. Alikuwepo ng'ombe mmoja mweusi, mwingine mweupe, watatu ni mwekundu. Akaongea akasema, akamshawishi ng'ombe mwekundu na mweusi, akamwambia, bwana, tukiwa tunatembea porini tunaonekana sana, tatizo gani? Huyu mweupe anang'aa sana, si mwenzetu. Haya, wale wawili wakamwambia, sasa tumfanyaje huyu? Naombeni ni mle huyu mmoja. Akamwambia sawa, ruksa kwako kumtafuna. Ng'ombe mweupe akaliwa. Ikafika pahala simba akazidiwa na njaa tena, akamwambia yule mwekundu, kidogo rangi yako na ya kwangu zinafanana, huyu si mwenzetu, naonaje huyu ni mle? Akasema huyu mwekundu akamwambia sawa, tukibaki wawili itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu sisi tunafanana rangi zetu. Simba ng'ombe mweusi akaliwa, ikabaki akabaki mmoja. Ikafika siku ya siku pia simba akazidiwa na njaa, kipi afanye? Akamwambia, ya sahibi laqad ishadda aljuu, ewe mwenzangu, rafiki yangu, nimezidiwa na njaa, nifanyeje? Yule akamuuliza, sasa utafanyaje? Simba akamuuliza, nifanyaje tena na kumalizia na wewe? Pale pale kabla hajaanza kutafunwa, akanyanyua kinywa chake kwa sauti ya huzuni akasema, ukiltu yauma ukila thauru labyadhu, mimi nimetafunwa, nimeshaliwa siku ambayo ameliwa ng'ombe mweupe. Haya maneno yanamaanisha nini? Huyo ng'ombe anasema ai anna hilaki lhaqiqi bada yauma takhallaitu an sahibi wa radhitu biaklihi la yauma jaa dauri, bila shaka mimi nilishakwisha angamia, nilishakwisha tafunwa, nilishakwisha kupotea ile siku ambayo nilimtenga rafiki yangu nikamweka pembeni, nikaridhia kufanyiwa dhulma na kuliwa na simba. Ndo hiyo siku ambayo mimi nilitafunwa tayari, sio hivi leo. Maana yake ni nini? Anna man radhiya bidhulmi lighairihi fataha baban ala nafsihi dhulmi, yeyote ambaye ataridhia mwenzake kufanyiwa mabaya atambue ya kwamba ameufungulia mlango wa yeye kufanyiwa maudhi na yeye kufanyiwa mabaya. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullah. Lillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna almujtamaa la yastaqima illa biladl. Tutambue ndugu zangu katika imani, hakika ya jamii, hakika ya jamii, Hakiwezi kikawa sawasawa, hakiwezi kikasimama vyema ipasavyo, illa biladli, ila kuwekwe na usawa, kuwekwe na uadilifu. Kila mmoja amweke mwenzake, ampe heshima yake. Kila mmoja asije akambeza mwenzake, wala asije akamdharau mwenzake, na wala asije akaruhusu mwenzake kudondoshewa chozi. Ndo jamii itasimama ilivyo. Wala yahliku illa idha intashara dhulmi au sakata wasakata nnasa anhu, na wala hawatoangamia, jamii haitoangamia isipokuwa mpaka ienee dhulma, yaenee maudhi, yaenee makosa kwa watu, wafanyiane makosa wao kwa wao. Ili jamii iwe sawasawa, kinachohitajika ni watu, kila mmoja ampe mwenzake nafasi yake, kila mmoja ampe nafasi, ampe kila mmoja heshima yake, na wala jamii haitopotea na kuangamia mpaka pale watu watakapokuwa ni wenye kuachana, wenye kujenga uadui, wakawa ni wenye kuruhusu mwenzao kufanyiwa yaliyokuwa ni mabaya, au watu wanaona maudhi yanafanyika alafu wamenyamazia kimya kama vile hawayaoni. Faqad qala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inna nnasa idha ra'au dhalima, hakika watu pindipo ambapo wataona dhulma, wakamuona mtu mwenye kufanya maasia, wakamuona mtu mwenye kudondosha watu machozi, wakaona mtu ambaye anakuwa ni mwenye kunyongesha watu, falam ya'khudhu ala yadayhi, hawakuchukua hatua ya kumkanya, ya kuweza kumhabarisha, ya kuweza kumwambia unachokifanya sicho. Watu wakaona ya kwamba watu wanafanya maasi katika ardhi hii, alafu watu wakanyamazia kimya, hakuna hata mmoja wa kuweza kulisemea na kuwatanabahisha, acheni hilo. Mtume alayhi salatu wasallam anasema ya kwamba hawa watu hakuna kitakachowapata isipokuwa watakubikwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitakachowakuta isipokuwa watagubikwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hii Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amesema, wa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, na mimi pia ipo siku nilimsikia Mtume alayhi salatu wasalam. Siku moja nilimsikia Mtume akisema ya kwamba ma min qaumin yu'malu fihimul maasi, hakuna jamii yoyote ile ambayo ndani mwake mbele yao yanafanyika makosa wanayaona. Hakika katika jamii ambayo wanakuwa makosa yenye kufanyika mbele yao wanayaona kwa macho yao, thumma yuqdiruna ala ayughayyiru, wana uwezo wa kuyaondoa, wakiwa wana uwezo wa kuyakemea kwa ndimi zao, thumma lam yughayyiru, kisha wasiweze kunyanyua ndimi zao na kuanza kukemea. Yushaku ayuammahum Allahu minhu biiqab, bila shaka hawa watu wamejihalalishia kugubikwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika eneo maasi yanafanyika, makosa mbalimbali yanafanyika, watu wanaonewa, watu wadondoshwa machozi, wanaishi kwa kunyongeka kwa ajili ya watu fulani, alafu watu wamekaa wamenyamaza tu. Maasi yanafanyika, tumekaa tumenyamaza tu. Mtume alayhi salatu wassalamu asema hawa watu kunyamaza kwenu hakuna kitakachowapateni isipokuwa ni kugubikwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu itakayekuta itakapoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala haitomwacha mwema na wala haitomwacha mwovu, wote itawakusanya na kuwa na kitu kimoja.
Ibadallah, fahrisu ala nasrati almadhlum, tupupie ndugu zangu katika imani, fanyeni hima, kimbilieni katika kuwasaidia wale wenye kunyongeshwa, wale wenye kuteswa, wale wenye kudondoshewa machozi yao. Kuweni mstari wa mbele katika kuwatetea. Warad'i dhalim, na wale wanajibaraguza wao ndo wenye nguvu, wanawanyongesha watu kwa nafasi zao, watu wanaishi kwa unyonge kisa wao wako juu. Basi tusimame kuwakemea, tuwaambie ukweli, hili silo wanalolifanya. Wa islahi dhati albayin, na kitakachohitajika kifanyike, basi tupo pia ndugu zangu katika imani kutengeneza jamii iwe kitu kimoja, jamii iweze ikashikamana na iweze ikapendana. Wa nashri adli baina nnas fa inna Allaha yuhibbu almuqsitin, na kueneza adala, usawa, huruma baina ya watu, watengeneze waishi katika mazingira ya kupendana na kushikamana, na wala tusije tukawa ni watu wenye kushajiisha magomvi yaweze kuendelea katika ardhi hii. Kwa sababu gani? Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu kuwa sawa, watu kushikamana, kuwa katika haki. Ndugu zangu katika imani, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutunyoosha katika mstari iliyokuwa yenye kunyooka. Allahumma aslihi ahwal almuslimin, Allahumma aslih ahwal almuslimin wansur almadhlumin waj'alna min ahli aladli wal ihsan wal istiqama wala taj'alna min a'wani adh-dhulmati wala min ar-radina bidhulmihim. Allahumma hina ala kalimati at-tauhid wa amitna ala kalimati at-tauhid واحشرنا على كلمة التوحيد. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكي أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.